Habari gani Mwana KeU TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KeU TV. Mwanasiasa mkongwe kutoka nchini Tanzania Anna Tibaijuka kupitia mtandao wa Twitter ameamua kujitosa na kuzungumzia masuala ya maridhiano. Maridhiano inabidi yaweze kutengenezewa tume ya aina gani? Kwa mujibu wa Anna Tibaijuka anasema maridhiano inabidi ya iundwe tume ambayo inakuwa ina majaji ndani yake. Nataka nisome hichi ambacho ameandika Anna Tibaijuka katika mtandao wa Twitter kuhusu masuala ya maridhiano. Nanukuu, hotuba ya Rais Samia bungeni kutekeleza agizo lake la uchunguzi na machafuko ya uchaguzi na shauri undwe judicial inquiry au tume ya kijaji na tofauti na zilizopita mchakato wa maridhiano. Usubiri mapendekezo ya tume hiyo ambayo sharti hakuwekwa wazi, uwajibikaji uwe kipaumbele. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika mwanasiasa mkongwe kabisa huyu Anna Tibaijuka. Anasema Anna Tibaijuka amesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais pale bungeni alipokuwa anatoa agizo la uchunguzi wa machafuko ya uchaguzi, lakini pia tume itakayoundwa anasema iwe ni judicial inquiry au tume ya kijaji na tofauti na zilizopita mchakato wa maridhiano. Hayo yalikuwa ni maelezo ya Anna Tibaijuka. Ningependa nione una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Anna Tibaijuka. Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, nitakuja kupitia nione una mtazamo gani kwa hichi ambacho Anna Tibaijuka ameandika. Lakini Anna Tibaijuka anasema kwamba hiyo tume ambayo itakuwepo lazima masharti yawe wazi kabisa na uwajibikaji uwe kipaumbele chake, iwe kipaumbele cha kwanza kabisa. Na wewe shusha maoni yako niweze kuona wewe kipaumbele chako ni kipi. Kwa mujibu wa Anna Tibaijuka anasema uwajibikaji uwe kipaumbele cha kwanza, lakini kama Mwana KeU TV ningependa kuona kwa maelezo haya ya Anna Tibaijuka kipaumbele cha kwanza kiwe ni nini katika tume ambayo itaundwa kwa ajili ya uchunguzi wa machafuko ya uchaguzi, lakini masuala mazima ya mchakato wa maridhiano. Unapenda maridhiano yawe ya namna gani? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Dio TV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye. See you at the next time.